Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limesema ndio kwa Clementino Mzize, huyu anaruhusiwa aje huku Morocco kwa ajili ya shughuli yetu. Shughuli gani hiyo? Florence Renatus pamoja na Hassan Sadam tuko tayari tena hapa kukupa taarifa nyingine nzuri ya kimichezo inayotoka mitaa ya Twiga na Jangwani. Hii tuliweza kuipata siku ya jana, tukapewa kwanza mara ya kwanza, tukasema wait, unajua hapa CAF hawajazungumza chochote, lakini baadaye tukaona imethibitishwa kabisa kutoka mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani, kikosi hicho ambacho kwa sasa hivi kipo kule visiwani Zanzibar kikijiandaa na mchezo wao dhidi ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Karibu tena ndani ya Dara Sports, lakini kubwa zaidi lazima nikukumbushe bwana kuhusiana na Tannice, mabingwa hawa kwa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa, ambao wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel, ndiko ambako wanapatikana karibu na mitaa Riverside, mitaa kujidai. Ukishafika pale bwana Tannice, kama unahitaji maelekezo zaidi kuhusiana na bidhaa zao wanaweza wakakupa, ila kama unahitaji kujua zaidi, kujua kidogo kuhusiana na Tannice nini ambacho anakitengeneza, basi wasiliana nasi Data Sports. Uwanja wa comment uko wazi, unaweza ukaweka tu hapo chini tukayajenga. Karibu ndani ya Data Sports. Nimeanza vizuri na kukwambia kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limesema ndio kwa Clement Mzize. Huyu akitoka hapo kwenye ardhi ya Tanzania basi anaruhusiwa kuja hapa nchini Morocco. Kuja kufanya nini? Ndio maana tuko hapo. Kwa vizuri eh?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni asubuhi nyingine ya kuendelea na kazi. Saizi nishaachana na neno mapambano, nimetulia kabisa. Saizi silizungumzie tena ili nisije nikazua taharuki.
Utazua taharuki. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kwa sasa kipo visiwani Zanzibar.
Naam.
Wameondoka siku ya jana, alafu kuna purukushani fulani zilitokea pale, alikutana nazo nahodha msaidizi wa klabu ya Young Africans Dickson Job.
Dickson Job, naam.
Inshallah baadaye tukipata muda tutakuja tuzungumze, mtazamaji wa Dara Sports, pengine atakuwa hakuliona hilo tukio.
Yes. Nini kilijiri hapo bandarini? Yes, anabidi afahamishwe.
Pale bandarini kipindi anaelekea visiwani Zanzibar kuna kitu ambacho kilitokea.
Ndio. Naam.
Yes, na tukipata nafasi tutakuja tukizungumze.
Tukidiscuss vizuri baada ya kukichakata vizuri.
Yes, wali baada ya kuchakata vizuri kadhibitisha, kwa sababu hatuwezi
Yes. Yaani ukathibitisha ili usije ukaleta kona kona kwenye taarifa yako. Epuka sana taarifa yenye kona kona, ni mbaya sana.
Sawa. Sawa. Sasa wamewasili salama jana Young Africans kule visiwani Zanzibar na wakafanya training yao vizuri, na kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano wa Young Africans alieleza kwamba kikosi kinaendelea vizuri na mazoezi.
Na wamefanya training ya kwanza. Ni ya kwanza, ndio. Ndio.
Nimemwona Yaokosa Tola anaendelea na mazoezi, nimemwona Mudathiri Yaya, nimemwona Ibrahim Hamad Bacca.
Yes, yupo na timu kabisa. Abbas.
Silaha zote za Young Africans zinaendelea na mazoezi.
Waliokuwa wanaumwa wakati wa nini wa national break, saizi wako
National team wakati wa international break.
international break, yes. Saizi ni wazima, wako vizuri yeah.
Yeah, wanaendelea. Mimi nawaelewa Young Africans.
Ndio.
Nawaelewa Young Africans. Kwa nini baadhi ya wachezaji wanatoa sababu za hivyo? Hata Azam walisema Faisal anaumwa.
Ndio.
Jana mbona ameonekana yuko fresh na taarifa zinaelezwa kwamba anatafutwa kwa bilioni 4.
Yes, na ameunga na timu.
So unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo sometimes unaelewa timu yetu ya taifa kuna muda tuachane nayo. Bana, taarifa ya kufikia kwamba Tanzania tulikuwa na baadhi ya wawakilishi watatu katika tuzo za CAF na 25.
Naam. Watatu za CAF mwaka 2025 ambazo zinajumuisha msimu mzima wa 2024-25.
Yes.
Naam.
Na tuzo hizo bwana, alikuwepo Shomari Kapombe ambaye aliingia kwenye tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwaka, lakini CAF akasema no kwa Shomari Kapombe ya kwamba mchezaji huyu bwana ndio ni mchezaji mzuri, lakini wapo ambao wamefanya vizuri zaidi, akina Fiston Mayele, akina Osama Lamlawi ndio ambao wameingia kwenye tunasema fainali, na hao ndio wataruhusiwa kwenda nchini Morocco.
Ndio. Makubwa zaidi yake, ndio. Fainali ya watu watatu wakaenda Morocco, ndio.
Lakini kwenye tuzo ya klabu bora ya mwaka alikuwepo Mnyama Simba, lakini hajapenya kwenye ile fainali. Badala yake ameingia Mamelodi Sundowns, ameingia Pyramids pamoja na RS Berkane.
Ndio. RS Berkane. RS Berkane finalists wa mwaka jana.
Yes. Sasa baada ya kukatwa wote,
Mwaka huu. Naam.
CAF akasema Tanzania kuna mmoja ambaye anaweza kuja huku nchini Morocco kushuhudia tuzo za CAF, na sio mwingine ni kijana mdogo ambaye kwa sasa anasumbuliwa na majeraha, mchezaji wa bilioni 5 za Kitanzania, Mtanzania mwenzetu.
Nchini Morocco. Yes. Za CAF. Ni Clement, ndio. Yupo nje. Ndio. Aliyekataliwa. Ofa yake iliyekataliwa au thamani yake sokoni.
Hiyo ndo thamani yake kwa sasa, bilioni 5. Sababu kama walileta bilioni 5 manake yes.
Kwenye transfer market. Naam.
Clementino Mzize amepitishwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwamba anahitajika nchini Morocco
Ndio. Ndio. Uzuri wa tuzo za goli bora.
katika utoaji wa tuzo, na kitakachompeleka kule ni kipengele cha tuzo ya goli bora la mwaka ambalo alilifunga kwenye mchezo wa TP Englebert Mazembe uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya goli bora. Naam. Mkapa Dar es
Mara baada ya Young Africans alikuwa amefungwa kama unakumbuka hiyo game.
vizuri kabisa.
Afu yeye ndo akaja akalevel scoreboard. Kilichofuata kwa TP Englebert Mazembe ni dhahama kwao 3-1.
Yanga anaokota alama 3 za kwanza katika kundi A yalilokuwepo mchuano wa klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Yes, hichi kipengele cha Clement Umeelezea vizuri kabisa.
Nimeelezea vizuri? Sawa.
Umenyoka, flow imenyoka kabisa.
Sawa.
Kwa baada ya kusikia, bana sikii vizuri.
Tunaenda kwa step kwa step. Kuna vitu vinafurahisha.
Kuoni vizuri.
Yaani kuna muda ukimsikia leo Mtanzania mwenzako ameingia mfano kwenye masuala ya mpira, chana na masuala mengine, Mtanzania mwenzako ameingia kwenye kipengele kama hicho, kuna raha unajisikia.
Yeah. Ndio. Kwa sababu ni fahari ya Tanzania.
Yeah.
Yaani mchezaji wa nyumbani ile kivyetu vyetu nayo inafaa. Mchezaji wa kivyetu vyetu.
Soka letu kivyetu vyetu.
Kwa hiyo ukisikia na mchezaji wa kivyetu vyetu, ni raha sana bana.
Sawa.
Kwa hiyo ni kwa sababu kipengele cha Clement Mzize hakikuwa na mambo mengi.
Sawa.
Ni swala la watu kuchagua wao binafsi. Wao wamependa goli gani. Unajua kitendo cha kura bana ni kitu kizuri sana duniani.
Sawa.
Panapotokea kwamba hamna ile kuchagua. Unajua kama hii mfano kama mchezaji bora, huwezi jua wametumia vigezo gani.
Ndio.
Kwa sababu kuna muda leo hii kama umefuatilia vizuri soka la Ulaya, leo hii huwa garagaza, huwa kuna vita kali dhidi ya Ballon d'Or kila mwaka inapotoka.
Sawa.
Ni nadra sana Ballon d'Or kutoka watu wakakubaliana nao 100%.
Sawa. Sawa.
Labda ya mwaka huu uliopita ndio inaweza kuwa kidogo watu walikuwa na asilimia nayo aliyopewa Ousmane Dembele. Lakini zilizobaki za huku nyuma kuna mtu anasema yeye amepewa Messi lakini
Hakudeserve. Yeah, sure.
hakustahili kupata Lionel Messi, lakini Messi amepewa.
Sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo ina maana hichi kipengele cha upande wa kura nafikiri hakinaga mambo mengi, kwa sababu watu ndo wanaoamua wao binafsi, kwa sababu huwezi kumpangia wewe mtu.
Hakina mambo, kinatoa kilichostahili.
Na nachoshukuru sana sehemu zilizoendelea kura huwa zinaangaliwa sana, kwa sababu ukipiga zinakuwa kwenye mashine, hata unapopiga zile kura zako zinahesabika vizuri na mashine. Kwa hiyo ni nadra sana kufanya janja janja hapa, labda kuchakachua kura na nini, inakuwa ngumu sana kwa sababu ni vitu ambavyo vinahesabika vizuri tu. Ina maana ukipiga pale ukatiki alama inaonekana kule kwenye mfumo, unafanyaje? Kwenye mfumo unasoma na jina lako linaongezeka. Kwa hiyo ina maana kuna kitu cha ziada ambacho kinaongezeka pale kuliko hizi ambazo wewe hujui ni vigezo gani. Mfano anasema Ballon d'Or, nilikuwa nafuatilia Ballon d'Or inatolewa na waandishi wa habari wakubwa Uingereza, ndo wanaipigia kura. Wanatumia vigezo. Mfano turudi nyuma, mfano aliochukua Rodri na alikuwa anashindana yeye Rodri na huyu Vinicius Junior, alichukua Rodri. Pale ukiangalia vigezo, wakwambia vigezo vilivyotumika sio vingi, huoni, yani huoni kigezo Man City kuchukua kufika finali ya UEFA Champions League ndio tayari ilikuwa inamtosha Rodri kupewa tuzo. Hapana, kuna vitu ambavyo amefanya Vinicius Junior akiwa na Real Madrid ambayo ilikuwa na mchango mkubwa sana.
Ya, ile iliwauma sana watu ile.
Kwa hiyo ukija kuangalia kuna vigezo vingine ambavyo vinatumika wewe huvifahamu, labda unaweza kukuta ni viko ndani ya boksi ambayo sio kila mtu anafahamu.
Very sure. Yeah, sure. Sure.
Lakini inapokuja swala la kura, ili ni watu wenyewe binafsi wameamua nini. Kwa hiyo Watanzania kama walikuwa wengi kumpigia kura mpaka ile mwisho tarehe 12 ndio ilikuwa mwisho wa kupiga kura.
Ilianza tarehe 8 mpaka tarehe 12, yeah.
Kwa kama Watanzania walijitoa sasa kimasomaso ile wakampigia vizuri kweli Clement Francis Mzize kura.
Manake paka ameingia, mpaka ameitwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa sababu, kwa maana ya kuingia fainali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Manake kuna asilimia kubwa sana Clementino Mzize kuwa ameshinda tuzo hii.
Ameingia, yes.
Mimi ninachokipenda, sisi wa Tanzania tukiamua jambo letu tunaweza.
Ndio. Tunaweza. Naam.
Kwa sababu kama unataka kuamini hilo, fuatilia CAF walivyokuwa wanaposti magoli.
Naam.
Yaani magoli ambayo yanawania tuzo ya goli bora.
Ndio. Ndio.
Kwenye posti ya Clement Mzize ya goli lake alilofunga dhidi ya TP Englebert Mazembe, ndio lina likes nyingi, lina comments nyingi, lina repost nyingi, lina shares nyingi kuliko wachezaji wote ambao walipostiwa.
Ndio. Ndio.
Yaani goli ambalo alifunga Mzize lililopostiwa na CAF. Mtazamaji wa Data Sports naye akipata muda ataenda Instagram
Aperuzi kwenye peji ya CAF.
ya CAF Online, andika tu CAF Online utaiona.
Yes, yes. Ndio.
Yaani ukikuta post ya goli la Mzize lililopostiwa ndio ambalo lina engagement kubwa kuzidi posti za magoli mengine yote ambayo yamepostiwa.
Ndio.
Kwa ile tu inakupa update kwamba ina uwezekano mkubwa jamaa leo, unajua leo tarehe 19 ndo tuzo zinatolewa leo saa 3 usiku.
Leo ndo tuzo yes.
Jamaa yeye ndo akawa ameshinda hii tuzo.
Tuombe ndo dua yetu, lakini sasa wewe si hiyo ni unafanya prediction yako, labda ubashiri wako, kwa sababu si bado kura, si labda sio kuta kuna mwingine.
Yaani kwenye swala sababu si issue ya kura. Kwa ambacho sasa mimi nimekiona mtandaoni kinanipa imani kwamba Mzize anaenda kuchukua hii tuzo.
Ndio. Ndio.
Yani unajua tuzo mfano sababu baada ya tuzo kutolewa inapangwa listi ya watu ambao wamechukua tuzo.
Ndio. Ndio.
Ballon d'Or ya Afrika inaenda kwa Achraf Hakimi, ukibisha njoo na ushahidi.
Ballon d'Or kwa wanawake, inakuja masuala ya goalkeeper bora, mchezaji bora wa mwaka wa ndani, mchezaji bora wa Intercontinental kwa maana ya nje ya bara la Afrika, ambao wanacheza bara la Afrika, na wachezaji wengine ambao sijui kocha bora, sijui national team nzuri hivyo.
Ndio. Nje ya bara la Afrika. Ndio. Kocha bora, national team.
National team nzuri ni Morocco. Sidhani kama wataenda nje ya Morocco.
Oi Morocco.
Yani Morocco, trust me, yani wanaenda kwa Morocco.
Yes, ila la msaada
Kwa sababu ukija kwenye ranki za FIFA sasa hivi anaongoza ni Morocco.
Yes.
Morocco huyu juzi katoka kuchukua CHAN. Juzi tu hapa hivi. Sasa Tanzania inaenda inaenda kwa nani?
Ah, yes, ana deserve. Inaenda kwa.
Itaenda tu kwa Morocco. Yaani tuzo ambazo mimi nishaziona kabisa. Tuzo ya timu bora ya mwaka ni Pyramids Afrika.
Ndio.
Tuzo ya timu bora ya taifa ya mwaka ni Morocco. Tuzo ya mchezaji bora wa mwaka ni Mayele. Tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa nje ya bara la Afrika Ashraf Hakimi.
Ndio.
Tuzo ya goli bora la mwaka Clementino Mzize.
Ashraf Hakimi.
Kibisha njoo na ushahidi.
Swala la Clement Mzize ni kura, kwa sababu huwezi unatoaje asilimia kwamba je na wengine wanaoshindana nao tusubiri nini kitatokea, watu wataamua nini. Unajua swala la kura ni siri ya kila mtu. Inakuja kujulikana pale baada ya zile kura zimehesabiwa, ndio utajua nani kashinda nani kashinda. Mimi ungeniuliza ningekwambia kwa tuzo ya nje ningempa Bwana Osimhen.
Dembe nani, Victor Osimhen? Why?
Victor Osimhen, yes. Ana mchango mkubwa kwa sababu ukiangalia wakati anatoka Napoli anaenda kuanza kuhangaika hapa mpaka anarudi Uturuki, anaanza kujitengeneza.
Galatasaray.
Ametumia muda mrefu sana hapa. Kuna vitu amevifanya na bado ameendelea kuwa kinara.
Kama vipi? Kama vipi?
Kwa sasa tukizungumza kwa sasa anaongoza UEFA kwa wafungaji.
Yani ni 24 25, sio 25 26. Keep that into your mind.
Najua, lakini nayo iongeza hadi lakini hata ule msimu
Yeah. Tunayemzungumza hapa ni Ashraf Hakimi. Amechukua UEFA Champions League. Si ndio? Tunayemzungumza hapa ni Ashraf Hakimi. Akachukua World Cup. Si unanielewa? Tunayemzungumza hapa ni Ashraf Hakimi ambaye timu yake imechukua Super Cup. Sijui kama tuko pamoja.
Mimi ningetama
Tunayemzungumza hapa ni Ashraf Hakimi ambaye timu yake ndio timu bora
ya mwaka.
ya mwaka. Tunayemzungumza hapa ni Ashraf Hakimi ambaye kwenye kikosi bora huwezi ukamwacha kama fullback. Tena ni yule ni inverted fullback kwa sababu ana cutting inside. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Unamuingizaje Victor Osimhen hapo katikati?
Ila mimi natamani achukue Victor Osimhen.
Yaani kwa kigezo gani?
Ametumia haso. Ukiachana mimi naona kama mimi ninachokimaanisha
Yaani unayemzungumza hapa hivi pia ni Ashraf Hakimi ambaye kaisaidia Morocco kufuzu World Cup. Osimhen, nani Victor Osimhen sijuzi wameondolewa na DR Congo hapa.
basi sawa, tumekubaliana, tunampa Ashraf Hakimi.
Si unanielewa? Yaani kuna vitu ni ngumu kaka.
Ila mimi nilitamani sana apewe. Mimi nilitamani apewe.
We ndugu yangu upaswa kabisa kualika kwenye swala la kutafuta kilicho bora kati ya walio bora, unaweza ukaharibu kabisa. Bana, mtazamaji wa Data Sports, hata nawe naye pia unao nafasi ya kutoa mawazo yako. Tunamtakia heri Clementino Mzize siku ya leo saa 3 kamili za usiku, mambo yakiwa vizuri.
Tuko pale.
Na sisi tutakuja tulete updates zote, nani ambaye katoa tuzo kama Mwenyezi Mungu akitujalia.
Tunatamani abebe yeye.
Tunatamani Clementino Mzize nachukua.
Achukue.
Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinanisukuma sana kumuona Clementino Mzize anachukua tuzo ni kwa sababu ya Utanzania.
Tanzania. Yes.
Unajua kipindi kile amechukua Pape Ousmane Sakho, it was okay kwamba Pape kachukua kwa sababu anacheza Simba, lakini akija kwenye issue ya nationality inatukata kwa sababu anatokea Senegali, si unaelewa
Ni Senegal. Yes. Hivi na mdau alichukua Sadio Mane.
Sadio Mane, yeah, huo nani alichukua ile Ballon d'Or Sadio Mane. Kuna namna ilikuwa ikija kwenye swala la nationality ni kama vile inatukata.
Inatukata ndio.
Sasa hii imekuja nzuri kwa sababu inamhusisha hapa ni mchezaji ambaye ni Mtanzania.
Mchezaji wa nyumbani national, alafu yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwa kwenye ile listi ya wachezaji ambao wamepewa tuzo za CAF historia 24 25 kuna jina la Mtanzania mmoja liko pale, kwa maana Clement Mzize.
Ndio. Ndio.
Mara yani tukianza kukaa mimi na hapa tukaanza kupiga tukaanza kujiuliza Asani, mara ya mwisho kumsikia Mtanzania ameingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo mpaka mwisho, labda nadhani ni Mbwana Ali Samatta alipokuwa mfungaji bora wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Peke yake barani Afrika.
I don't remember kama kuna mchezaji mwingine hapa katikati alishawahi kuingia kwenye, yani akawa kwenye kipengele cha tuzo ambayo hatuna mashaka nayo kwamba anaenda kuchukua.
Kiacha aenda kuchukua.
Kwa hiyo ni nyakati zingine nzuri za kujivunia sisi kama Watanzania kwenye swala la soka, tunapata kijana ambaye anaenda
Hapana.
Kutuwakilisha.
Kutuwakilisha.
Yes, kutuwakilisha.
Yani sio Yanga, ni nationality pale ndo inafanya kazi.
Ile nationality. Kwa sababu lile goli akilichukua linakuwa lina heshima fulani kwa upande wetu.
Very true.
Tumebahatika kuna na mwanadada kutoka Hasanati, nafikiri ni Hasanati, naye ameingia kwenye kikosi bora cha CAF kile cha wanawake hichi wanaoshiriki michuano yao.
Ya klabu bingwa. Yeah.
Yes, klabu bingwa amebahatika kuingia kwenye kikosi.
Yule JKT Queens, eh?
Yes, yes, nayo ni bahati nyingine. Hata kama wameondolewa lakini ni bahati nyingine ambayo tunapata. Watanzania wakiendelea kuonesha hivi vitu vizuri, tunazidi taifa lenyewe linazidi kupata hamasa ya kuendelea kufanya vizuri hata kwenye michuano inayofuata inayoanza tarehe 21, tukiwa na Mtanzania ambaye ana hata tuzo mojawapo ya CAF kidogo, nayo ni heshima, ni heshima nyingine, ni heshima kwa mchezaji na ni heshima kwa taifa lenyewe binafsi.
Ni heshima, yeah, ni heshima. Sisi wataalamu wa journalism tunasema ina add credibility to your career.
Yes.
Sawa. Bwana mtazamaji wa Data Sports, tusifanye mambo kuwa mengi sana. Pengine umetusikiliza vizuri na kwa makini. Naomba nikukumbushe leo majira saa 3 kamili za usiku itakuwa ni tuzo, utoaji wa tuzo za CAF 24 25. Ni wapi? Farabati nchini Morocco. Ni
FAR Rabat nchini Morocco saa 3 kamili usiku kwa saa zetu za Afrika.
Morocco. Za hapa Afrika Mashariki. Yeah.
Yes, na zitakuwa live sehemu mbalimbali.
Yeah, na sisi tukipata nafasi
Wasisite kutufuatilia na sisi tutakuwa tunadondosha nini updates za kinachoendelea huko Morocco.
Kwa tukipata nafasi inshallah tutakuja tuzungumze na mtazamaji wa Data Sports kupitia YouTube.
Tuzungumze.
Naomba niseme asante kwa wakati huu, mpaka wakati mwingine, bye.
Naam.